Habari ni njema. Habari ya huko Kagera.
Kagera alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, endelea vizuri kabisa.
Bwana, tumeona taarifa kuvunjika kwa mkataba na taarifa tumeisoma uzuri, lakini kwenye kufikiria chini chini huku wengi tunatamani kufahamu hasa sababu za mkataba huo kuvunjika baina yenu na mchezaji wenu Makame Mbui.
Ndio. Naam. Ni kweli na napenda tena nithibitishe kwa sauti hii kwamba yes, tumefikia tamati au tumefikia makubaliano ya pande zote mbili kuvunja mkataba wa aliyekuwa mchezaji wetu Abdulaziz Makame kwa sababu ambazo hata sisi kama viongozi tumeshindwa jinsi ya kutumia busara.
Mm.
Sababu kubwa ni utovu wa nidhamu ambao amekuwa akionyesha mchezaji wetu au aliyekuwa mchezaji wetu Abdulaziz Makame, kwa sababu Abdulaziz Makame alikuwa injury kwa muda mrefu kidogo, na sisi kama klabu tulilazimika kuingia gharama za kumtibia kama jinsi ilivyokuwa desturi yetu tu kwamba wachezaji wetu wote wanaopata injuries wakiwa chini ya mikono yetu sisi au chini ya himaya yetu sisi tunawatibia mpaka kupona.
Mm.
Abdulaziz Makame tumemtibia mpaka kupona, lakini pindi tulipomtaka tu kurejea katika kikosi ili aweze kuendelea na taratibu zingine za fitness ili aweze kukava pengo lile ambalo alikuwa ameliacha, hakutaka kufanya hivyo, na amekaa nje bila kuwa na taarifa yoyote ile.
Mm.
Sio simu, sio message, zote alikuwa ajibu.
Mm.
Mpaka hapo tulipoamua kwamba tumwandikie barua rasmi ya kumtaka aje katika kikao cha nidhamu, ambacho tunashukuru Mwenyezi Mungu kweli ilikuwa ni faraja kwa sisi kwamba alifikia na kufikia maamuzi ya kukubaliana pande zote mbili kwamba bwana, kikao kimebainisha au kimekubaini kwamba una makosa ya kujibu, na kama jinsi mkataba wako unavyosema kwamba hautakiwi kuwa nje ya kituo chako cha kazi bila kuwa na taarifa yoyote rasmi kutoka kwa viongozi wako, aidha team manager au katibu au kiongozi yoyote yule ambaye anakusimamia.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Kwa hiyo tulibainika hivyo na tukafikia makubaliano ya ku terminate contract, na mpaka sasa hivi ninavyosema hivi Abdulaziz Makame ni mchezaji huru.
Kwa hiyo katika mazungumzo hajazungumza chochote cha kutaka labda kuomba radhi kwa aweze kurejea kwenye kikosi.
Alizungumza mengi, lakini kwa asilimia zaidi ya 90 naweza nikasema ni udanganyifu tu ambao ulikuwa ndani ya kinywa chake, kwa sababu hakuwa anazungumza kile ambacho kilimsibu, ni kwa nini alikuwa nje ya kituo kwa hizo siku 69.
Mm. Mm. Mm.
Na mara baada ya kupata taarifa kwamba tayari tumesitisha malipo yake kwa miezi miwili kabla ya hizo siku 69, ndio hapo akaanza kututafuta na tukamwambia tunakutumia barua ya kukuita katika kikao cha nidhamu, kwa sababu baada ya kuona hapokei simu, hajibu message, tukasitisha malipo ya mshahara wake na bonasi zingine ambazo alikuwa anazipata.
Mm. Mm-hmm.
Kwa baada ya kuona hivyo basi akajua hapa tayari imeshaharibika tena, ndo alipopata barua akaitikia wito akitaraji kwamba anategemea huruma ya kamati ya nidhamu, lakini utendaji ni lazima tu tumwajibishe kulingana na mkataba wake jinsi tunavyosema, kwa sababu lazima tufanye hivyo ili kuokoa hatima ya vijana wengine ambao wanaiga tabia kama hizi za Abdulaziz Makame.
Mm-hmm. Aha, sawa. Pengine sasa utudokeze kidogo, nani ambaye atarejesha fedha, Makame Mbui kwa club ama club itafanya nini kwa Makame Mbui?
Naam. Ya, kwa mujibu wa mkataba ni kwamba sisi ndio tumelazimika kuvunja mkataba naye, kwamba tutoendelea naye kulingana na mkataba wake jinsi tunavyosema.
Mm.
Mkataba uko wazi kabisa, yaani hakuna malipo yoyote ambayo aidha Abdulaziz Makame anatakiwa kulipa au sisi tunatakiwa tumlipe Abdulaziz kwa sababu ya mkataba. Mkataba uko wazi sana.
Mm.
Labda ni yale malipo tu ya kisheria ya ajira, yaani sheria za ajira jinsi zinavyosema kwamba atalipwa stahiki zake kwa siku zile ambazo ametumikia klabu na atalipwa pesa za likizo, kwa sababu sisi hapa tunalipa pesa ya likizo ya mwaka.
Mm.
Kwa mwaka, kwa wale ni mkataba wa mwaka mmoja huwa tunalipa siku 28, na kama ni hivyo basi, kama hatuenda likizo, kama ni wenye mkataba zaidi ya mwaka mmoja, basi tunamlipa hizo pesa, au kama ataamua kwenda likizo ataenda kwenda likizo, basi tutamkata na vitu vingine kama yani zile yani vile vitu vidogo vidogo tu ambavyo anatakiwa kulipa, lakini sio kwamba tuna terminate contract kwa sababu ambazo haziko nje ya mkataba. Yani Abdulaziz Makame tumevunja mkataba ni kwa sababu zote ambazo zipo katika contract yake, na yeye mwenyewe pia amekubali na amekubali kabisa kwa asilimia zote.
Sawa, tuwapongeze kwa kuendelea kuhakikisha nidhamu inakuwepo kwa baina ya wachezaji katika club.
Shukrani sana.
Pengine sasa tutoke kwa Makame Mbui, tugusie kidogo kuhusiana na Anwar Jabir ambaye taarifa niliyoitoa ni kwamba anakwenda kwa majaribio kule Gent Uturuki, Ugiriki, ndivyo? Ubelgiji.
Ubelgiji.
Ya, Ubelgiji. Nyinyi kama klabu hili mmelipokeaje? Kwa sababu ni taarifa njema sana kwa mchezaji kutoka Kagera kwenda huko Ubelgiji kwa ajili ya
Ya kwetu sisi binafsi ni neema, naweza nikasema hivyo, kwa sababu ukiangalia Kagera Sugar kwa vilabu bora Afrika ni tuko mbali sana. Lakini kwa nini sisi na sio vilabu vingine? Gent ni klabu ambayo inashika nafasi ya 48 kwa ubora wa vilabu duniani, naweza kusema hivyo. Na Ubelgiji ni nchi ya 8 pia kwa ubora wa nchi ambazo zina nani kwa renki ya FIFA. Kwa hiyo ni jambo la neema na bahati sana kwetu sisi kuona wanakuja kupiga hodi kwetu sisi. Kwa hiyo kwanza mafanikio ya Anuari mpaka sasa hivi yako nyuma yetu sisi na wakala wake na familia yake, naweza kusema hivyo, kwa sababu tulipopokea tu mwaliko tulimpa baraka zote na kuhakikisha kwamba anafika Ubelgiji kwa gharama zozote zile. Kwa asilimia kubwa sana tumechangia sana sisi kama klabu kuhakikisha kwamba anasafiri, yani logistics zote, na ndio maana tulimkataza au tuliomba ruhusa kwanza hata asifike timu ya taifa. Na ndio maana hatukuweza kumuona miongoni mwa ile idadi ya watu wanne kutoka Kagera Sugar kwenda Misri, pia hakuwepo. Wale wanne tena walioitwa tena kucheza na Uganda mzunguko wa pili hapa hakuwepo pia. Hiyo yote ni kuhakikisha kwamba hakuna dosari yoyote ambayo inajitokeza katika safari yake Anuari Jabir, na ametushukuru sana na amefika salama Ubelgiji. Kwa hiyo muda wote kuanzia leo au kesho ataanza majaribio ya wiki mbili pale nchini Ubelgiji ili kuhakikisha kwamba kama Mwenyezi Mungu akinyoosha mkono wake basi ataendelea kusalia kule, na sisi kama Kagera, kama klabu ambayo tunamiliki mchezaji kwa sasa hivi kwa mwaka mmoja, tutapata neema hiyo ya midola dola hiyo, naweza nikasema hivyo, kwa ajili ya replacement yake.
Haya bwana, pongezi sana. Si tukuache uweze kwenda kwenye majukumu mengine, kwa sababu niambia una majukumu mengine, lakini nikushukuru kwa muda wako.
Na asante sana. Naam. Sawa, shukrani pia. Wasalimie sana Singida.
Lakini kwa mashabiki wa Kagera ambao wanakusikiliza hivi sasa kuhusiana na taharuki hii ama taarifa hii, unaweza kuambia nini?
Yaani niombe radhi kwanza kwa taharuki hizi, kwa sababu si taharuki nzuri sana kwenye kikosi na ukilinganisha na hali ya timu sasa hivi jinsi ilivyo. Tuna struggle sana kuhakikisha kwamba tunarejesha kwanza furaha ya mashabiki, lakini linakuja kuibuka hili tena lingine.
Yes.
Kwa hiyo niombe sana radhi, na tunajaribu sana kuelezea ili kuondoa taharuki kama hizi, tuweze kufocus katika, sababu ukiangalia tuna mechi ngumu sana kesho kutwa hapa tarehe 11 dhidi ya Dar es Salaam Young Africa. Kwa hiyo hatukupenda sana kuitoa taarifa hii hapa, lakini ndio hivyo tu, uwajibikaji lazima tuwajibike kufanya hivyo.
Basi sawa bwana.
Na niombe tu waendelee kutuombea tu, tunapitia hali ngumu sana sasa hivi ya performance. Bila wao sisi si chochote. Kwa hiyo dua zao ni muhimu sana katika kipindi hiki ambacho tunapitia wakati mgumu sana. Tulikuwa nafasi ya 6, lakini tunaona EF ambaye alikuwa anataka kushuka daraja amekuja kutushusha hata sisi pia. Kutoka nafasi ya 6 mpaka nafasi ya 7. Kwa hiyo msimamo ni mgumu sana. Kikubwa zaidi tuendelee kuombeana tu dua na heri ili tuweze kufanya vizuri.
Kwa hiyo mnaondoka lini sasa huko?
Sisi tutaondoka kesho kutwa kwa sababu tunatarajia kuwa na michezo mingi sana kirafiki kabla ya kumkabili Dar es Salaam Young Africa.
Na mtacheza kule Dar es Salaam.
Naam. Ya kuna mchezo mwingine tutaanza kucheza hapa. Jana tumecheza mchezo dhidi ya Kitayosce na tumetoka 2-0, tumeweza kumfunga Kitayosce. Na tunatarajia kuwa na mchezo mwingine wa kirafiki tena dhidi ya KMC Dar es Salaam pale pale. Na kabla ya KMC tutakuwa Mwanza kwa siku kadhaa, siku 2 au 3 kucheza mchezo wa kirafiki tena mwingine.
Oho. Basi tutaendelea kujuzana taarifa mbalimbali kuhusiana na hiyo michezo ya kirafiki.
Naam. Sawa, shukrani sana.
Haya, asante.
Bye.
Msikilizaji, ni Hamisi Mazanzala, afisa habari wa kikosi cha Kagera Sugar.